Hello traders, karibuni tena, ni kwa mara nyingine tunakuja kuendelea na session yetu inayohusiana na cryptocurrency trading, na tulikuwa pamoja kwenye video iliyopita na tukawa tumeweza kuelekezana trading kwenye exchange ijulikanayo kama OKX. Tulikuwa tumefikia kwenye point nzuri kwa sababu tulikuwa tumejaribu kupeana overview au tulikuwa tumejaribu kupeana general knowledge juu ya cryptocurrency trading, na kwa siku ya leo tutaweza kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeweza kuishia, na naamini tutaweza kupata mwendelezo mzuri zaidi. Ila kwa siku leo nitaenda kuongelea vitu vichache sana sana kuhusiana na issue ya kudeposit. Je, unawezaje kudeposit? Mpaka unaweza kudeposit kwenye cryptocurrency platform au cryptocurrency exchange, mfano kama ilivyo hiyo OKX na zingine zingine, unafanyaje au unatakiwa kufanya kitu gani? Ndicho kitu ambacho tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Nahisi pia nilifanikiwa kuelezea juu ya OKX, nikawaambia kwamba ni exchange ambayo inapatikana Asia na ni Korea ya, lakini is one among of the biggest exchange in the world, na mara nyingi inakuwa inakaa kwenye top 3, na mara nyingi sana pia imekuwa ikiongoza namba moja kabisa. So naona bila kupoteza muda tuweze kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia, lakini kwa yule ambaye alikuwa hajafanikiwa kujoin kwenye Telegram platform zetu ikiwepo channel ya Signal ijulikanayo kama CMX Signals, ukisearch tu username ya CMX Signals utaweza kupata kujoin channel yetu, au kwa kutumia hii link utaweza kujoin moja kwa moja, lakini pia nitakuwekea hapo, utaweza kupata signal mbalimbali, utaweza kupata calls mbalimbali. Pia unaweza kujoin kwa VIP channel ya kwetu, na kuna group pia ya Telegram ambapo tunakuwa tunapeana some updates juu ya cryptocurrency trading. Lakini pia kama uko na dream ya kuwa trader, utatakiwa pia kujoin kwenye group mbalimbali, kwenye channels mbalimbali ambazo taratibu utakuwa unapata update mbalimbali sana sana kuhusiana na market, ambapo nazungumzia kwenye upande wa fundamentals ya kuna channels mbalimbali, kuna groups mbalimbali ambazo sio mbaya pia ukijoin kule utakuwa unazidi kupata uzoefu na updates mbalimbali kuhusiana na market. So bila kupoteza muda tunaweza kuendelea, lakini hii ambayo tunaona hapa mbele yetu inajulikana kama Coin Market Cap, ambapo hii ni market directory. Naposema market directory manake ni platform ambayo inakutanisha coin zote, inakutanisha exchange zote ya, ambapo inakuwa inatoa update mbalimbali kuhusiana na soko juu ya cryptocurrency coin au cryptocurrency platform husika, kama ni exchange au kama ni coin au kama ni kitu kingine. Ukija huku unaweza kupata details juu ya hicho kitu. Inajulikana kwa jina la Coin Market Cap ambayo ni hapa kama unavyoweza kuiona. Unaweza kuisearch maybe kwa App Store kwa watu ambao wanatumia iPhone na kwa Google Play Store kwa watu ambao wanatumia Android. Ukiandika tu Coin Market Cap kama unavyoweza kuona hapa, baada ya neno share iko Coin Market Cap, utafanikiwa kuifungua. Lakini pia unaweza kuisearch kwa browser yako kama ni Google Chrome, kama ni Mozilla, iza kama ni nyingine yote ambayo unaitumia, basi ukiandika www.coinmarketcap.com itaweza kufungulia na utaweza kuona ni kitu gani. Kwa kwanza moja kwa moja tutaenda kuanza kuangalia juu ya cryptocurrency trading kwenye exchange ya OKX, na tutaweza kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia last time. So kitu ambacho tulikuwa tumepangia mpaka dakika mwisho, tulikuwa tumeongea kwamba trading ni process ya kubuy coin ikiwa low, then unaenda kusell coin ikiwa imepanda. Kama tunavyoweza kuona hapa, coin ilinunuliwa kipindi iko chini, lakini baadaye ilivyoweza kupanda, basi watu wakaweza kutengeneza profit, maisha yakaendelea. Ni sawa na bidhaa, tunaponunua bidhaa zingine kwamba utaenda soko la let's say Soko lote ambalo unalifahamu, kama ni soko popote pale ambapo unanunua bidhaa, utanunua bidhaa ikiwa bei iko chini, baadaye unasubiri bei iweze kupanda ili uweze kutengeneza profit. Au kuna wale wengine ambao utakuta maybe unafanya biashara kununua bidhaa katika soko hili unapeleka katika soko lile, ni biashara pia. All in all uweze kutengeneza profit. Kwa hiyo aim ya pale ni kwamba hauwezi ukanunua bidhaa kwenye bei iliyoko juu ukaenda kuuza bei chini, kwa sababu utakuwa unapata loss. The aim ni kutengeneza profit, kwa hiyo inakubidi ununue katika price ambayo iko chini, then uje kuuza kwenye price inapokuwa iko juu. Yeah, kwa hiyo this is how cryptocurrency trading inakuwa inaweza kufanyika. Yeah. Na kama unavyoweza kuona hapa chati zinakuwa zinaongea. Kwa hiyo according to trading psychological ni kwamba we expect you buy low then you sell high. Itakapotokea umefanya tofauti, let's say umenunua price ikiwa iko juu, basi you don't have to panic, you have to hold for some times ili uweze kuja kuuza kwa faida. Na tunaelekezana nayo kwa sababu cryptocurrency trading ni fursa, vijana wamekuwa wakijipatia pia sehemu ya kujiongezea kipato, na haijaanzia Tanzania, ipo dunia nzima inafanyika. Kwa hiyo hata kama sisi tukasema tuifumbie macho, hata kama sisi tukasema tuikatae, tuipotezee, let's say watu au mamlaka husika zikasema ziifumbie macho au zitengenezee restrictions fulani, ni kwamba tutakuwa tunachelewa sisi wananchi au tutakuwa tunachelewa sisi vijana, lakini automatically wenzetu watakuwa wanafanya, wenzetu watakuwa wanafanya. Lakini ni jukumu letu pia kujifunza zaidi, kwa sababu once ukijua unakuwa na advantage ya kutengeneza profit na unakuwa na advantage ya kufanya kitu ambacho unakuwa una hakika nacho. Kwa hiyo jambo nyingine la kulizingatia pia. Na so tunajaribu kupeana hizi information ndogo ndogo ambazo tunazo, lakini kila mtu, wewe una jukumu pia la ku Google zaidi, una jukumu la kujifunza zaidi ili kesho kutwa uje kuwasaidia watu wengine pia. Hii ndio lengo letu kubwa. So tunaenda kuendelea. Tuassume kwa yule mtu ambaye alikuwa amefanikiwa kudownload OKX Exchange kama tulivyoweza kusema, ambao ni hapa. Ukienda kwa Google Play Store au ukienda kwa App Store kwa unatumia iPhone utaweza kuiona, itakuwa na muonekano kama huu. Ukiandika OKX utaweza kuiona, lakini pia ukipitia ile link ambayo nilikuwa nimekupa before kule, let's say kwenye video iliyopita, au hata hapa pia nimekuwekea hapo chini, au hata kama ulichukua link kwenye group then uka sign up, baada ya ku sign up then uka click ile link ikakupeleka kwenye kudownload moja kwa moja app yako, basi itakuwa na muonekano kama huu. Kwa hiyo application yako ikishakuwa hivi, jambo la kwanza utaklik kwa lengo la kuifungua. Once utakapoifungua itakuwa na muonekano kama huu. Automatically itakuwa kwa watu wengi sana itakuwa inaonyesha lugha ya Kichina, sawa? Itakuwa inaonyesha lugha ya Kichina. Kwa hiyo kwa kweli itakuwa inaonyesha lugha ya Kichina, na ni swali ambalo nimeulizwa na watu wengi sana kwamba Jimmy, inakuwaje, mbona huku mambo hayaendi, Vichina vimekuwa vingi na vitu kama hivyo, automatically inakuwa inaonekana hivi. So ni vizuri kwa sababu tutapata nafasi ya kuambiana hapa pia. So ikishafunguka hivi, inafunguka hivi Kichina sijui Kikorea, kwa sababu ndiko ambako hii ndio origin ambako imetengenezwa. Naweza kusema kama hii ndio default language ambao wameweza kuiseti walikotengeneza. Kwa hiyo tuna jukumu la kubadilisha lugha kwanza, jambo la kwanza. No matter umelogin au hujalogin, moja kwa moja itakuleta hapa. Kwa hiyo inaweza kukuletea ugumu hata kwenye kulogin pia. That's why tuna jukumu la kubadilisha lugha. Jambo la kwanza utaklik upande wa juu kulia. Upande wa juu kulia kuna kialama cha mtu hapa, kama unavyoweza kuona kuna kialama cha mtu upande wa juu kulia, utagusa. Once ukishagusa itaweza kukuleta huku. Ukiwa uko hapa home kabisa mwanzoni ukifungua, utakuwa na jukumu la kuclick upande wa juu kulia hapa kwenye kona ya kulia. Ukishagusa itakuleta hapa. Ikishakuleta hapa, kitu cha kwanza cha kukizingatia ni kitu kimoja. Button ya tatu kutoka chini. Kuna button tatu. Kuna button nyingi of course, lakini tuanzie chini. Kuna button ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mkono wako wa kushoto, ya kwanza, pili, ya tatu, kuna kialama cha dunia. Hii kialama cha dunia ukigusa upande wa kulia itakuleta kwenye sehemu ya kubadilisha lugha. Button ya kwanza, pili, ya tatu utagusa mkono wa kulia itakuleta kwenye sehemu ya kubadilisha lugha. Utakuta kuna lugha nyingi, kuna Vietnam, kuna lugha ya Kivietnam, kuna lugha ya Kiindonesia, kuna lugha zingine pia nyingi nyingi.
Kwa kitu ambacho utatakiwa ukifanya, utagusa English. Kwa mimi nitagusa English, na kwa mtu yote ambaye labda kama unajua Kichina basi unaweza kugusa Kichina, au kama unajua Kivietnam hivyo, lakini tutagusa English ili kuweza kupata lugha yetu ambayo tumeizoea, kama unavyoweza kuona hapa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kitakachofuatia hapa, moja kwa moja mimi nitaanza na jukumu kwanza la kulogin, kwa sababu kama unavyoweza kuona sija login. Mkono wako wa kulia juu pia kwenye kale kuna neno login and or slash sign up, utakachokifanya uta click. Once ukisha click itakuja sehemu ya kuandika email yako ambapo ni hapa juu. Utaandika email yako ambayo ulitumia kufungua account. Kilichokizingatia ni kwamba kama uliandika kwa herufi ndogo basi andika kama ulivyoandika, na kama herufi kubwa andika kama ulivyoandika. Kitakachofuata utatakiwa kuingiza password. Mimi nakumbuka ile password yetu tuliweka Tanzania 1 nukta. Ngoja tuiangalie hapa. Ya Tanzania nukta. Of course kama unavyoweza kuona hapa, T ya kwanza ni herufi kubwa, zingine ndogo ndogo zote, na kuna namba na pia kuna namba na alama. Hivi ni vitu ambavyo ni kama ni vigezo vya kuweza kutengeneza account. Wanataka mchanganyiko wa hivi vitu ili kutengeneza account yako iwe strong na iwe secured pia. Kwa hiyo baada ya kuandika password yangu basi nita click hii button ya blue hapa chini kuweza kulogin, hii mshale. Lakini unaweza kujiuliza imewezekanaje hii hapa password ikaweza kuonekana kati kwa haionekani. Unapoandika password mkono wako kulia kuna kialama cha jicho, ukigusa kama hivi inaonekana, ukigusa pia inakuwa haionekani. Ndivyo ambavyo inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo ni issue ya kuhide na kushow. Kwa baada hapo nita click hii button ya blue kuweza kulogin. Once nikisha click hii button itanipeleka sehemu ya kulogin, I mean ita load, na pia kama hivi nitakuwa nimefanikiwa kulogin kwenye account yangu. Baada ya kulogin kwenye account yangu hapa ndani, kwa mara ya kwanza kabisa inakuwa na muonekano huu, na nitaweza kupokea notification email kama unavyoweza kuona hapa. Hii ni email ambayo of course inakuwa inaenda inbox, namaanisha kwenye Gmail. Nikienda kwenye Gmail zangu basi nitakutana na hii email ambayo inaniambia kwamba nimefanikiwa kulogin kwenye account yangu hivyo. Kwa ni issue ya notification kwamba, na hii ni kwa issue ya usalama pia. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefanikiwa kulogin kwenye application yangu ya, I mean kwenye account yangu ya OKX kupitia application kama hivi, inakuwa na muonekano huu. Kitu kingine ambacho tunakiona hapa cha tofauti ni kwamba kwenye OKX mkono wako kushoto kwa chini kuna sehemu imeandikwa total net value. OKX, kwenye neno OKX ambayo ni logo ya exchange husika, kwa chini kuna kitu kimeandikwa total not, I mean total net value, ambacho total net value kama unavyoweza kuiona hapa, kwa mbele yake kuna kialama kama cha kope. Once ukikigusa itakuwa inakuonyesha balance. Ukikigusa mara pili kuwa kama mara ya kwanza balance inakuwa haionyeshi, na ina maana unakuwa hide balance zako. Kwa hiyo unaweza ukakigusa ili uweze kuona kwamba una balance ya BTC ngapi au dola ngapi. Kama nilivyoweza kusema kwamba tutaweza kuelekezana juu ya kudeposit. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye kudeposit. Mkono wako wa kushoto ukitoka kwenye OKX, ukitoka kwenye total net value, ukishuka chini kwenye funding, kwa chini kidogo kuna neno limeandikwa deposit, kwa mbele yake kuna neno limeandikwa transfer, kuna pool, kuna C2C loan. Kwa sisi tutagusa kwenye neno ambalo limeandikwa deposit kama ifuatavyo. Once ukishagusa, hatua ambayo itafuatia tutaambiwa to select token. Kwa nini tunaambiwa to select token? Kama unavyoweza kuona hapa ina load, na hisi kuna issue ya network haijakaa poa kidogo, ndio maana ina take some time. Okay. Imeweza kutokea kama unavyoweza kuona hapa. Pia kuna option ya kuselect token, lakini before sijaendelea, naomba niwaelekeze kitu kingine pia. Hii account mimi sijapenda view yake, ina view nyeupe kama unavyoweza kuona. Pale pale kwenye kialama cha mtu unaweza kwenda kubadilisha muonekano. Mimi napenda kutumia dark, sipendi kutumia hizi light colors. Yeah. Kwa hiyo hii account yangu inaonekana hivi, na still bado nikienda kugusa kile kimtu hapa, mkono wangu wa kulia juu, mkono wangu wa kulia juu, mkono wangu wa kulia juu kwenye kile kimtu ambacho tulikitumia kwenye kubadilisha lugha, ukigusa na ukiscroll chini kabisa, batani ya pili kutoka chini, batani ya tatu kutoka chini, kuna kitu kimeandikwa night mode. Once utakapo click mkono huu mkono wa kulia, utakapo switch button, Moja kwa moja itaweza kuchange, itakuja kwenye dark. Napenda kutumia hii interface, inakuwa inaonekana poa sana tofauti na ile nyeupe. So twende kwenye issue yetu ya kudeposit. Oh, tuna changamoto ya network lakini kila kitu kitakaa poa. Okay, let me just go to setting. Ya, kwa hiyo ile ni sehemu ya kuseti, ile ni sehemu ambayo inahusika na kuseti, ile ni sehemu ambayo inahusika na kuseti screen ambayo unakuwa unapenda kuitumia. So ngoja ni refresh. Okay, imeweza kukubali. So option yetu, lengo letu ni kuweza kudeposit kama unavyoweza kuona hapa. Pameandikwa neno deposit. Kwa kuwa pameandikwa neno deposit, nitakachokifanya nita click neno deposit kama unavyoweza kusema. Mkono wako wa kushoto ukitoka kwa OKX ukishuka chini kwenye total net value, ukishuka kwenye funding kwa chini kuna deposit, kuna transfer, kuna pool. Sisi tutagusa neno deposit. Once ukishagusa neno deposit, kwa mbele itakwambia select token. Kwa nini unakwambia select token? Kwanza unagusa neno select token. Once ukishagusa itaload, alafu itakuletea coin mbalimbali. Inakwambia select token kwa sababu kwenye cryptocurrencies exchange zote zinakuwa zina coins nyingi nyingi ambazo tunakuwa tunazitrade. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kufund any currency ambayo unajisikia kufund. Ila basically tunapenda kutumia Bitcoin kwa sababu ndo currency ambayo ndo cryptocurrency coin ambayo inapatikana zaidi kwa uharaka hata kwa maagents kwenye platform mbalimbali. Lakini still bado unaweza ukafund ELTC ambayo Litecoin au Ethereum au Ethereum Classic OKB, unaweza ukafund Tether ambayo ni USDT, unaweza ukafund USDK, unaweza ukafund First Blood, unaweza ukafund Hairbrook au HN na zingine nyingi, Cardano na zingine nyingi. Any currency ambayo unaziona hapa hizi zote unaweza kufund. Sio lazima ufund Bitcoin peke yake. Lakini tunapenda kutumia Bitcoin kwa sababu Bitcoin ndo ni currency ambayo hata kwenye kuipata unaweza kuipata kwa urahisi kutoka kwenye fiat currency zako. Kama unaenda kwenye M-Pesa kuja kupata hizi cryptocurrency coin, na maanisha Bitcoin, utapata kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kinachofuatia baada ya click select token, utagusa Bitcoin au utagusa Bitcoin au alama yake BTC. Bitcoin ni jina la coin au currency, BTC ni symbol kama ilivyokuwa Tanzania shillings ina symbol yake ya tishi ambayo ni TSH, kama Kenya kuna KSH, Uganda kuna USH, kwa ni alama kama ilivyokuwa dola kuna kale ka S. Kwa unachofanya utagusa hapa kwenye Bitcoin. Once ukishagusa kwenye Bitcoin ita load na itaweza kukuleta hapa. Ikishakuleta hapa, of course hapa mwanzoni kabisa imeandika BTC deposit, kwa mbele wameandika history. History maana yake itakuonyesha zile deposit history ambazo umezifanya toka umefungua account yako na zinakuwa hazifutiki hata siku moja. Kwa hiyo kinachofuatia, kwa chini kuna hichi kibox kinaitwa QR code ambacho unaweza kukiscan, lakini kwa chini zaidi kuna pameandikwa deposit address. Sasa nini maana deposit address? Unapotaka kuweka pesa bank au kupokea pesa bank au kupokea pesa kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, unahitajika kumtumia mtu account number. Account number kwenye mobile money ndo kama namba yako ya simu, kama namba yako ya simu ya Tigo Pesa, M-Pesa au nyingine. Lakini tunapokuja kwenye benki kuna kitu kinaitwa account number. Tunasema zinakuwa unakuwa ni muunganiko wa namba ambazo zinakuwa zina uwezo wa kupokea digits fulani yenye thamani fulani. Au kwenye upande wa, tunasema kwenye upande wa wallet, wallet ni muunganiko wa namba na herufi ambazo zote zinakuwa zimeunganika au zinakuwa zimetengenezwa, zinakuwa generated kutoka kwenye blockchain system kuweza kukuruhusu kupokea cryptocurrency coin mbalimbali. Sasa kama unavyoweza kuona hapa pameandikwa deposit address, alafu kwa chini yake imeanzia 3LG imeenda kumalizia na VLLZ. Sasa hii ndio wallet address ya kwetu. Kama hii ndio wallet address ya kwetu, maana yake hii itakuwezesha wewe kuweza kupokea cryptocurrency coin, I mean kuweza kupokea Bitcoin kutoka kwa mtu mmoja kuja kwenye akaunti yako. Usije ukatuma coin nyingine kuja kwenye wallet address kwa sababu itapelekea ipotee. Hii wallet ambayo unaiona hapa, ndio maana uliselect token BTC, maanake ina support only for Bitcoin. Utakapotaka uweke sasa Ethereum humu zitapotea. Utakapotaka uweke USDT zitapotea. Utakapotaka uweke Cardano ADA zitapotea. Utakapotaka uweke XLM Lumen zitapotea. Utakapotaka uweke coin zingine zozote zile zitakuja zitapotea. Kama tunavyotambua kwa sasa kuna coin nyingi sana duniani Hizi cryptocurrency coin zinafika 5,000 na zinapita, zinafika 10,000 na zinapita, ziko nyingi sana, lakini Bitcoin ndo coin mama, na kuna coin zingine ambazo ni kubwa na zinafanya vizuri pia. Kwa hiyo hii imeandikwa Bitcoin deposit, ina maana hii iko special kwa ajili ya kusupport only Bitcoin. Utakaposema uweke currency nyingine, itapelekea currency yako iweze kupotea. Unachotakiwa kukideposit hapa ni Bitcoin. Imeanza na 3 LG, imemalizia na LLZ, lakini haimaanishi kwamba hata ya kwako itaanza hivi. Hii ni ya kwangu mimi. Hizi addresses zinakuwa unique. Uniqueness yake ni kwamba kila address moja duniani inatumika na mtu mmoja. Yaani hatuwezi tukashare address. Kwa hata kama itakapotokea mtu kutoka sehemu yote ya dunia amecopy address na kutuma Bitcoin, automatically Bitcoin zitaweza kuingia kwangu na zitakuja kuwa ni mali yangu. It means kwamba kwa sababu hata mimi sitoweza kutambua nani ambaye ametuma hizi Bitcoin. Si umeshanielewa? Kwa sababu Bitcoin inakotoka na inakoenda inakuwa haiachi any trace ya kusema kwamba Bitcoin imetoka hapo kwa mtu fulani kwa sehemu fulani, namba yake ya simu hii hapana. Unaweza kuona tu Bitcoin ilitoka kwenye wallet address kama unavyoweza kuona ilivyokuwa hapa, lakini hujui ni ya nani. Kwa hiyo usije sasa ukataka kufund account afu hizo Bitcoin zako ukazituma kwenye address ambayo ni ya kwangu hapa. Kitakachofuatia automatically zitaweza kupotea na nitaweza kuzipata mimi. The challenge ni kwamba mimi sitaweza kujua kama ulituma kwangu au sitaweza kujua nani ametuma kwangu. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo hii wallet address ni ya kwako, inakuwezesha kufund only Bitcoin na sio cryptocurrency nyingine. Kama unataka kufund coin nyingine kama SLM, basi ukija unakuja kwenye kudeposit. Ukishafika kwenye kudeposit, kwenye kuselect token, basi utabidi uchague hapa kwenye ya tatu ambayo ni ETH ambayo ni Ethereum. Basi itakapokuja hapa kama unavyoweza kuona hapa, hii wallet imekuja nyingine, imeanza na OX nimemalizia na A79. Hii sasa ukifund maana yake utafund Ethereum. Kwa ina maana kila mtu anayetengeneza account, kila account ambayo anaitengeneza inakuwa na wallet address za kwake ambazo hazingiliani na mtu mwingine yote. Kama utataka kufund coin nyingine pia utagusa pia deposit hivyo hivyo. Baada hapo utaenda pale kwenye kuselect token, utagusa kwenye kuselect token, alafu utaenda kuselect token husika ambao unataka kufund. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa tunatakiwa kukizingatia na kukiweka akilini. Usije ukasema kwamba basi kwa kuwa nina wallet yangu ya Bitcoin, mtu akitaka kunitumia Ethereum ananitumia humu, akitaka kunitumia Litecoin ananitumia humu. Kitakachofuatia ni kwamba utapoteza fund zako. Kwamba kitu cha kukiweka kichwani ni kwamba kila coin ambayo iko kwenye akaunti yako basi inakuwa na unique address ya kwake tofauti na ile ambayo umetumia kwenye currency tofauti. Ndicho kitu ambacho kinakuwa kinaweza kuendelea au ndicho kitu ambacho kinakuwa kinafanyika. Sorry, tumekuwa na changamoto ya mtandao, lakini kile kitu kitakuwa fresh. Okay, so turudi pale pale kwenye wallet yetu ya Bitcoin, tuashumu tunataka kufund Bitcoin. Kwa hiyo hii address sasa, kwa kuwa utakuwa umeshafanikiwa kuifungua, kitu kitakachofuatia utatakiwa uicopy. Baada ya kuicopy utaenda kumtumia mtu husika ambaye unataka kutumia Bitcoin. Kama Bitcoin unazinunua kwa agent online, basi labda kama kwenye platform kama Remitano, basi utaweza kucopy address yako utaenda kumtumia huyo agent. Kama Bitcoin let's say unauziwa na mtu yoyote, kama ni rafiki yako, basi utacopy address utaenda kumtumia, kama ni WhatsApp, kama utaenda kumtumia kwenye email, kama utaenda kumtumia kwenye message ya kawaida, mradi aweze kuipata. Kama utaenda kumtumia Telegram, mradi aweze kuipata pia. Kwa hiyo jambo la kuzingatia ni kwamba usije ukasubutu kuicopy address kwa kuandika kwa kutype, yani ukataka kuitype kwa kutumia kwa kuandika 3 L G Q, kwa sababu hii imechanganyika herufi kubwa na ndogo. Utakapobadilisha kubwa kwenda ndogo, ndogo kwenda kubwa, au utakapokosea herufi moja, tayari utakuwa umefanikiwa kupoteza pesa zako kwa njia rahisi kama hivyo, na utakuwa umewasaidia watu wengine ambao walikuwa hawajatarajia kupata pesa kwa wakati huo. Kwa hiyo unatakiwa kucopy kama unavyoweza kuona hapa kwenye wallet kwa chini hapa kuna neno limeandikwa copy. Ukiklik kama hivi unakuwa umefanikiwa copy moja kwa moja, basi unaenda kumpestia mtu ambaye unataka kutumia Bitcoin. Hivi ndivyo jinsi unavyoweza kufund account yako, ni njia rahisi sana. Sasa na nitataka pia nielezee kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa Remitano. Kuna kitu kinaitwa Remitano ambacho ni hiki hapa. Nitaelezea kwa kifupi. Yeah. Remitano hii ni platform ambayo inakuwezesha kununua na kuuza Bitcoin na cryptocurrency zingine kadhaa. Mfano pale kuna Ethereum, kuna Bitcoin Cash, kuna XLM Lumen, kuna USDT, Ripple na zingine zingine pia kama Litecoin. Kwa hiyo hii platform inajulikana kama Remitano. Uzuri wa hii platform ni kwamba Unaweza kununua Bitcoin na kuuza Bitcoin na cryptocurrency zingine ambazo ziko pale kwa kutumia pesa zako ambazo ziko kwenye M-Pesa, Airtel Money au kama ziko kwenye Tigo Pesa na mitandao mingine, au kama let's say mtu ana accept bank payment, basi unaweza kumlipa kwa bank, na once ukishamlipa moja kwa moja utafanikiwa kupata Bitcoin zako. Hii inajulikana kama Remitano. So nitaomba niweze kuiclick ili uweze kuona inafanyaje kazi, lakini ni app ambayo inapatikana, ni platform of course, lakini wana application ambayo inapatikana kwenye device zote. Kama unatumia Android utaipata, kama unatumia iPhone pia utaipata. Kwa hiyo search Remitano kama unavyoweza kuiona hapa, ina of course ina hii logo ya purple. Ukishafanikiwa kufungua basi utaweza kuitumia kama ifuatavyo. So hii inajulikana kwa jina la Remitano. Mimi nikiclick Remitano itaweza kufunguka kama hivi. Ukisha click inafunguka kama hivi. Once ikishafunguka ina load sometimes, inakuja kufunguka kama ifuatavyo. Once ikishafunguka kuna kitu ambacho tutaenda tutagundua kuna option ya kubuy na option ya kusell. Kwamba kwenye kusell, kwenye kubuy maanake ukitaka kununua Bitcoin, na kwenye kusell maanake ukitaka kuuza Bitcoin. Ndicho kitu ambacho kinakuwa kinaweza kufanyika. Ndicho kitu ambacho kinakuwa kinaweza kufanyika hapa Remitano. Let me try. Okay. Okay, kama unavyoweza kuona hapa mkono wangu wa kulia wameandika selling price, mkono wangu wa kushoto wameandika buying price. Kwamba selling price ni bei ambayo wewe sasa ukitaka kununua BTC wao watakuuzia kwa hii bei. Buying price ukitaka kuuza utanunua kwa hii bei. Kama unavyoweza kuona kwa siku ya leo Bitcoin moja wao wanauza kwa thamani ya milioni 25,929,000 na wananunua kwa thamani ya milioni 21,890,000. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni exchange rate, kwa sababu ni agent wanafanya kazi zao, wanalipa fee, wanalipa kodi na vitu vingine, kwa wana jukumu pia la kutengeneza profit, kwa sababu ni biashara huru pia. Kwa hiyo wanapanga wao bei ambao wanaona inafaa. Ukiscroll hapa chini kidogo utakuja kuona namba ya agent ambao wanakuwa wanauza Bitcoin. Hao ni wa Tanzania. Kumbuka hao ni wa Tanzania. Ndio maana hata ukija huku mbele, I mean, kama una account yako ukiklik kwenye vimistari vitatu hapa juu kushoto, utafanikiwa kuona kabisa hapa mimi default account yangu ambayo nimeweza kuchagua ni Tanzania kama unavyoweza kuiona hapa. Na mimi nimeweza kuiona hapa chini kabisa kuna bendera ya Tanzania. Kwa hiyo hizi ni bei ambazo ziko kwa mujibu, hizi ni bei ambazo ziko kwa ajili ya market ya Tanzania. Of course kila nchi wana rate zao na kila nchi wana bei zao. Kwa hiyo ukishuka chini utaweza kuona list ya agent ambao wanauza na kununua Bitcoin kwa wakati husika. Na kama unavyoweza kuona hapa, na pia utaweza kuona currency ambazo wana support. Mfano mzuri kama hapa juu unavyoweza kuona kuna huyo wa kwanza ana accept M-Pesa, kuna pili ana accept M-Pesa, watatu M-Pesa, watatu Tigo Pesa, huyu wa chini kabisa hapa ana accept Visa na Mastercard kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo mnafanya biashara na kila kitu kinakuwa kiko sawa kabisa. Na hii tukishuka chini zaidi hapo tumeona hii ni bei ya kuuza. Ukitaka kuuza kuna agent ambao wananunua, tena kuna wengine wako online kama unavyoweza kuona. Ukiona kuna hichi kidoti cha kijani nyuma ya jina lake ujue uko online kabisa muda huu. Kwa hiyo hii platform inakuwezesha kuuza na kununua BTC moja kwa moja kwa njia rahisi kabisa. Ukitaka kujua jinsi ya kuitumia, kuna maelekezo yapo, kuna video zipo, kuna tutorial zipo ambazo zinaelezea jinsi ya kununua na kuuza cryptocurrencies kwenye platform ya Remitano. Ila nimetaka tu kushare na nyie ili muweze kupata hata pa kuanzia. Kwa hiyo yale maswali ya kwamba nataka kufund Jimmy, napata wapi, napata Bitcoin, saizi ni kitu ambacho nimeweza kujibu kwamba Remitano unaweza kupata Bitcoin zako, unaweza kupata Ethereum zako na currency zingine mbalimbali na ukaja ukafund account yako. Kwa hiyo nitakuwekea link hapo chini pia, utaweza moja kwa moja kwenda kufungua account yako, na baada ya kufungua uta download application yako. Once ukisha download application yako, basi utakuwa moja kwa moja unaweza kuona bei ya Bitcoin kwa Tanzania na unaweza kununua moja kwa moja pia kutoka kwao. So tumeongea kuhusiana na trading kwenye upande wa OKX Exchange, ila kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba tuchukue muda wenu kuweza kujifunza. Video kwanza na ya pili haikutoshi kuweza kuweka fund na kuanza kutrade. Of course na kwenye kutrade tutakuwa tunapeana some mentorship, tutakuwa tunapeana some calls, some signals tuweze Kutengeneza profit, lakini kwa kipindi kwanza tutumie muda wetu kwenye kujifunza zaidi. Video zipo zinakuja, hii hapa na kuna nyingine ambayo inakuja, na mimi at least tutakuwa tumeweza kupata pa kuanzia. Lakini video ya kwanza na ya pili sana sana zinaelezea juu ya account setup kama ulivyoweza kuona ile ya kwanza na hii ya pili jinsi ya kudeposit. Kama utaona uko fresh unaweza ukaanza kutrade moja kwa moja, ukaenda to market, ukaenda market hapa chini, ukaenda kwenye spot trading, ukaanza kutrade, lakini naamini kila kitu kitakuja kuwa fresh kwenye video ambayo inafuata. Jambo kubwa, you have to subscribe na pia join kwenye group zetu za Telegram, channel za Telegram ili uweze kupata update kwa haraka zaidi. Jambo jingine, once ukisha join Telegram, zingatia kufanya kitu kifuatacho. Jitahidi kupini group zetu. Pini group zetu kwamba ukishakuwa umejoin, mfano kama hii group ya kwanza inaitwa tufanye kama inaitwa Cryptocurrency Society TZ. Unachokifanya una hold group husika. Tuassume kama hii boxing, hii inaitwa Box Nation. Una hold group moja kwa moja. Ukisha hold kwa kama unavyoweza kuona mkono wako wa chini, I mean mkono wako wa kulia chini kuna option ya kupin. Ukigusa neno pin maana yake ina pin inakuwa inakaa juu. Kwa hiyo unakuwa unapata zile update moja kwa moja kwa haraka zaidi. Karibuni sana na tuwe tayari kwa tutorial ambayo inafuatia. Taratibu tutafika, slow but sure. Hatuna kwa kuwa tunatumia pesa, tunataka kutrade lile account. Kwa hiyo sometimes tunapaswa kuwa wavumilivu pia. Yeah. Issue kubwa ni kwamba tunatumia muda wetu kwenye kujifunza, lakini naamini tukifanikiwa kupata video ambayo inafuata at least tunaweza tukapata pa kuanzia na ukaanza kutrade. Lakini hata this time kama ulikuwa na idea ya kutrade, basi unaweza ukafund account yako na ukaanza kutrade. Ndicho kitu ambacho naweza kukisema. Ila kama utakuwa na swali, kama utakuwa una maoni, kama utakuwa una pendekezo, usisite pia kutuandikia kwa comment, au usisite pia kujoin group yetu na kuja kuuliza maswali. Of course sio mimi peke yangu, sio mimi tu, bali kuna watu wengi pia watakusaidia kwenye kujibu maswali yako moja kwa moja kutoka kwenye group, kwa sababu kuna watu wengi na wana idea na kila siku wanazidi kujifunza na wanazidi kufanya pia. So karibuni sana, naitwa Jimmy Jah, mbarikiwe.